Safari ya kushindania nafasi ya kufanya mambo makubwa kwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuleta suluhisho la suluhu ya maendeleo kwa Tanzania imeanza rasmi tarehe 9 Agosti 2025 makao makuu ya nchi mkoani Dodoma. Safari moja ya kuanzia safari nyingine, na safari hii nyingine ya Mama Samia ni ya matumaini ambayo ilianzia tarehe 9 kwa kwenda kuchukua fomu ya kugombea uraisi kwa tiketi ya CCM kwa ajili ya kuanzia hiyo safari mpya ya kwenda kwenye suluhisho la suluhu kwa wananchi wa Tanzania katika kutekeleza yale yanayohitajika kwa jamii, kimaendeleo, kisiasa na kiutamaduni. Safari yoyote ile utakayoamua kuianza ikatiwa baraka na wananchi ambao wapo wanyonge, wajane, yatima, walimu, mashehe, maustadhi, maaskofu na mapadri, pamoja na wenye uwezo, kwa kukupa baraka ya safari ambayo unakwenda kuianza na kukuchangia kwa imani yao. Kwa hakika safari hiyo ina baraka, heri na matumaini makubwa.
CCM oye! Chamwino oye! Wataweza?
Mheshimiwa Rais, sisi wananchi na wanakijiji wenzako wa Chamwino tumekuja hapa kukutakia mkono wa heri. Tumekuja kukuombea dua. Mungu akutangulie, Mungu akuwezeshe katika safari hii kubwa. Na hao wote unaowaona wananchi hawa tumejichanga, sisi tunajua una fomu unaenda kuichukua ina hela. Na sisi katika hiyo hela kidogo tumejichanga wananchi wa Chamwino. Tuna kiasi kidogo, Mheshimiwa Rais, naomba ukipokee, na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa shilingi 250,000 tumejichanga wanao. Asante sana wananchi wa Chamwino.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Amina. Amina, amina, amina. Chamwino oye! Aya, nashukuru sana sana ndugu zangu. Sana. Na hakuna kidogo. Mlichokitoa hiki ni kikubwa sana.
Tunasema ni siku ya kihistoria. Kwa mara ya kwanza kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi tunakwenda kumsindikiza mwanamke kwenda kuchukua fomu ya kugombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi tunasema tumebahatika kuwa sehemu ya kushuhudia hii historia inavyoenda kuwekwa na kusimikwa. Na kama vijana sisi tunamuunga mkono mgombea wetu aliyepitishwa na vikao halali na kwa sauti ya umoja ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi kumuona kwamba anafaa. Na tunasema kwamba anafaa kwa kile ambacho amekifanya. Historia yake inajielezea. Yeye ni mtu wa aina gani na kazi aliyoifanya inaongea. Kwa hiyo sisi kama vijana tukiwa ni wanufaika wa awali kabisa wa kazi nzuri na njema ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya, kwa sababu ukiangalia uwekezaji wa kifedha wa miradi yote iliyofanyika, wanufaika wa kwanza ni wamekuwa ni vijana. Tunasema tunamuunga mkono kwa asilimia zote na tuko tayari, tumekuja hapa kama kielelezo kwamba vijana tuko bega kwa bega na Mheshimiwa Rais wetu na mgombea wetu. Na tukienda pale chama mtaona nguvu ya vijana. Mtaona nguvu ya vijana na kwamba vijana tunasema Mama Samia mitano tena.
Safari hii ya matumaini ya mama mzalendo, mama shupavu, mama mpambanaji na mpenda wanyonge wa nchi hii, wale wanaoijua thamani ya mama leo hii ndiyo wameungana naye na kumuunga mkono kwa kumsapoti na kumshindikiza mpaka zilipo ofisi za Tume Huru ya Uchaguzi INEC, ambapo mama amechukua fomu ya kugombea nafasi ya urais akiambatana naye mgombea mwenza wake Dr. Emmanuel Nchimbi kama chama kilivyoagiza.
Niwahakikishie tu kwamba katika miaka 5 ijayo tunapokwenda kuanza utekelezaji wa Dira ya Taifa 2050 tutafanya mambo makubwa zaidi, na Mwenyezi Mungu atusaidie. Safari ya kushindania nafasi ya kufanya mambo hayo makubwa inaanza rasmi. Tumesema inaanza rasmi leo, lakini kwa sheria za tume tutaanza rasmi tarehe 28 mwezi huu. Ndio tutaanza kupita na kuwaeleza wananchi na kuomba ridhaa yao. Lakini kwa sisi Chama cha Mapinduzi safari imeanza rasmi leo. Nami na mwenzangu tukiwa tunapeperusha bendera ya chama chetu.
Hii si safari yangu peke yangu au yangu na mgombea mwenza peke yetu au ya CCM kama chama peke yake, bali ni safari ya kila Mtanzania, ni safari ya kila chama cha siasa. Na ndiyo maana katika utaratibu wetu wa kidemokrasia, kila baada ya miaka 5 vyama vya siasa tunarudi kwa wananchi kutafuta ridhaa yao ili kupata nguvu ya kuendesha serikali baada ya uchaguzi. Katika safari hii, wananchi wa Tanzania wanakwenda kuchagua chama wanachoona kitawaletea maendeleo na kujenga taifa lenye ustawi kwa wote, taifa lenye utu, haki na usawa, na taifa lenye uchumi imara na unaoelekea kujitegemea. CCM oyee!
Hongera daktari, hongera mama, na pia kongole Mama Samia Suluhu Hassan kwa uhodari wako wa kusimamia maendeleo wa Tanzania kwa kuona nchi inapiga hatua ya juu zaidi. Hongera naye mwenza wako Dr. Emmanuel Nchimbi kwa kazi kubwa mnayotaka kwenda kuifanya. Kwa hakika kazi inazidi kuendelea, na wanasema wameanza kwa kishindo, kazi na utu inasonga mbele. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, share na comment. Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.